Jeshi la Wananchi JWTZ Brigade ya Kusini 401 KV limejitolea kujenga shule ya msingi Michiga B ambayo wanafunzi wake wanasomea kwenye vibanda vya nyasi, ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 53 ya jeshi hilo. Kamanda wa brigade hiyo, Brigedia General George Msongole, amemkabidhi mkuu wa mkoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa.
Kukabidhi kwa kumuunga mkono CDF, mkuu wa majeshi yetu General Venance Salvatore Mabeyo. Leo vile nilivyoahidi, sikuwa nafanya miujiza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi yale magari unayaona, lakini wameweka sample hapa. Nikukabidhi mifuko 200 ya saruji ambayo ni hayo hapo mfano wake, na mabati 100 kwa ajili ya kumuunga mkono mkuu wangu wa majeshi. Kuna nondo 50 ambazo nazo nimeona kwamba tumkabidhi. Naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa nikukabidhi jumla ya shilingi 400,000 ambazo zitasaidia kwa ajili ya kuendeleza kununua mchanga na au kukodi magari yaweze kusaidia. Asante sana.
Ameongeza mazingira ya shule hiyo yanadumaza elimu na hayakubaliki.
No, haya sio maisha ya Tanzania tulionao, kwa sababu elimu ndiyo ya kila kitu. Ndipo hapo mnapotuona kwamba labda kwa nini mkuu wetu wa majeshi, lakini tunapofundishwa kule juu, ukikosea watu bila kuwa na elimu katika rika hii, maana yake kila kitu, usalama wa nchi utakuwa mdogo kuliko mnavyoitegemea, kwa sababu tafasiri na namna ya kupembua mambo yanakuwa mdogo. Analyze wanasema wenyewe, sijui ndio kupembuzi, mimi sijui.
Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema kuwa hadi kufikia Septemba mwishoni mwa mwaka huu shule hiyo iwe imekamilika.
Nimepokea mabati 100, nimepokea mifuko 200 ya simenti ya saruji, nimepokea hela taslim shilingi 400,000, nimepokea na nondo 50. Ukichanganya na pesa za halmashauri, tarehe 30 Septemba nakuja nikabidhi majengo yale.
Nao wananchi wa kijiji hicho ambao walianza kujitolea wenyewe kujenga shule hiyo wana haya ya kusema.
Kutokana na majengo yaliyojengwa yatawasaidia wanafunzi kusoma kuliko wangekuwa wanakaa kwenye majumba ya nyasi na haipendezi. Wanafunzi watakuwa wanapenda sana kwenda shuleni kwa sababu majengo yatakuwa mazuri na madawati yatakuwepo na wanafunzi watakwenda shule.
Hii kazi ni nzuri, tunafurahi na kushukuru kwa sababu watoto wetu walikuwa wanasomea sehemu ambayo haipendezi kwa kweli, kwamba Tanzania hii na utawala kama huu ionekane tunasomea sehemu kama hizi, kweli mtoto hawezi kufurahika kuja kukaa pale kwa siku fulani.